We jamani, hey, wanawake kujeni hapa. Hii ni yetu sasa, hii ni yetu. Ah, hii haiwezi nipita hivyo. Mnaona huu mwanaume ako hapa. Imagine huu mwanaume amechapa mwanamke wakiwa kwa hoteli in a public place. Yani anachapa mwanamke kofi tua, anamuongezea ingine tua. Ayayayaya, watu wangu jamani, ladies, tafadhali, it's the high time tujipende, tujipende tafadhali. Yani ati unakaa hapo unachapwa kofi moja tua, unapinduliwa na ingine ya kimanyoko tua, unachapwa ingine tua, unachapwa ingine tua. Ati alafu nasikia mtu akisema hapo, "I was just jealousy. I was just jealousy." Yani unasikia wivu cause maybe mwanaume umemwona akiwa na mtu mwingine, ukikuja kumquestion anakasirika. And the best thing to give you, it's slap after slap after slap after slap in a public guys. Yani kuna mwanaume mwingine alikuwa amekaa hapo na huyu mwanamke amekaa hapa na huyu mwanaume na yeye amekaa hapo, anaamka anamchapa kofi moja tu. Yani hata huo unakwambia huo mwanamke ai meno zake, huo mwanamke ako na meno poa, cause kama ni mimi zote zingekuwa zishatoka. Yani anaekelewa kofi moja tra, anarudishwa na ingine tra, ati na hapo anajaribu kubeg ati "I was just jealous." Ladies, acheni tujipende. Walai, ukiona mwanaume anakuchapa, huo mwanaume atakuchapa milele. Ukiona amekuchapa ati watu wenye wanasemanga ati alinichapa slap moja, uliza watu wenye wawai chapwa slap moja. Hakuna vyenye inaishanga ikiwa moja. Unachapangwa from that day yenye umechapwa slap moja, utaishi kuchapwa milele. Acheni tujipende. Na watu wenye nasikia sasa, nasikia watu huko wanasema huko huko huko, watu wenye wako behind me wanasema na ndio nyinyi pia mtaishi kukuwa single. Heri ukuwe single na hakuna mtu anakuchapa. Unajua kuchapwa ni nini wewe? Yaani huo mtu amekupata, umepatana na yeye ukiwa na 32 meno 32, ukiwa mzima na unakaa hapo, kwani ni nini inaweza kukuweka hapo ukae hapo uchapwe? Kama ni watoto, do good move. Watoto wako hatawahi kukosa kukula, watakula na watakuwa wazima kabisa. And let me tell you guys, hata huyo mwanaume mwenye unaona akikuchapa hivyo, huyo hata usikubali hata aone watoto wako. Walai, huyo mimi siwezi hata kubali aone watoto wangu. Siwezi. Mwanaume mwenye anakuchapa hivyo, huyo ni wenye unaendanga unaenda kabisa. Watoto wakikuuliza unasema baba yao alikufa na unasahau. Unaambia watoto baba yako aligongwa na lori. Lori ilikuwa imetoka huko Narok, ilikuwa na imebeba mchanga, ikamgonga akakufa, na unamalizia hapo na usimwambie kitu ingine. Akikuuliza unamwambia si nilikwambia aje hivyo, na hiyo inaishia hapo. Cause acheni niwaambie, ukiona mwanaume mwenye anakuchapa, huyo mwanaume amekudharau kabisa. Na watu wenye mnachapangwa ati mnakaa hapo juu ya pesa. Pesa kwani ni nini? Ladies, acheni tujifunze kujitafutia pesa zetu. Aki wallahi, kwa hii dunia hakuna kitu tamu or something sweet kama kukuwa na pesa yako. Unajua au wanaume wengine wako, they are so ego yao iko juu. Kwa nini? Cause wako na pesa, mtu anaona amekuweka huko pale, huna mahali ya kuenda. Huna, by the way, like acha niwaambie, mimi niko na beshte yangu, huyo beshte yangu ako huku, yani tunaongeanga sana kwa huku Iraq. Bwanake alikuwa anamchapa kama shit. Unajua huyo bwanake alikuwa anamuuliza aje, wewe unaweza enda wapi wewe? We mnasemanga mwalimu wa maths. Sijui sasa mlisemanga mwalimu wa maths mkasahau bwana za watu wengine wanaulizanga mtu, sasa wewe unaweza enda wapi? Na vyenye umepalala, unaweza enda wapi na watoto wanne? Unaweza enda wapi na mimba? Wanasahau, wanasahau. Unajua mimi nasemanga ukiona simba, when you see the lion sleeping, usifikirie ati imekufa. Hapana, usifikirie imekufa. Let me tell you, that lion ukiangalia hivi uone imekufa, anytime inaweza ikakulukia, cause ni kulala imelala.
So acheni niwaambie watu wangu, let me tell you this. Hata wanaume siku hizi, hata wanaume wanachapwa. Ukiona mtu anakuchapa, hebu muondokee, muondokee kabisa. Cause huyo mwanaume hata wakirudiana na huyo msichana, huyo mwanaume atakuwa anamdharau kabisa. Yaani huyo mwanaume anamchapa gai mwadhani. Nakwambia, unaona bibi, ukiniambia utanichapa, ai Mungu wangu, utanipata. Utanipata, mimi nitakuwa nimeenda. Huwezi nipata hata kidogo. Nitakuwa nimeenda mbali mbali sana. Yaani hata kwa nyumba ukiniambia nikikupata kwa hiyo nyumba nitakuchapa, walai huwezi nipata. Mimi ukiniahidia vita, hutanipata. Hakuna kitu naogopa kwa hii dunia kama vita. Na mimi nakwambia sasa, hiyo kuchapa, hiyo slap moja, huyo mwanaume alichapwa, mwanamke alichapwa. Kwa sababu mimi nasemanga, by the way, I can't fight back. Unajua maybe unaweza chapwa na mtu kama tuseme suddenly, yani huko na expect that akuchape kofi. Au bila kwambia mimi hapo siwezi goja. Mimi natoka mbio. Natoka mbio. Ha? Bali naweza simamia tu ni police station. But acheni niwaambie watu wangu, mimi mambo na vita sipendi. Sipendi hata kidogo. And mimi sitawahi sema mtu mwenye akae na bwana yake ama akae na boyfriend yake mtu mwenye anamchapa. No, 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 no. Wasichana tujipende, tafuteni pesa. Nakwambia ukitafuta pesa, ukikuwa na pesa, hakuna mwanaume atakuchapa. Anakuchapa nini? Ha? Anakuchapa nini? Unajua wasichana wengine mnapatanga wanachapwa. Kuzua mtu hata anakuuliza, wewe utaenda wapi wewe? Wewe utaenda wapi? Ha? Where will you go? Utaenda wapi? Uko na nini? Lakini ukiwa na kitu, ai anakwambia wewe mwanaume atakuwa anakurespect, anajua anytime unaweza enda na uanze kujenga nyumba yako ya mawe. Yeye akijenga yake ya mabati huko na wewe unasimamisha ya mawe. So wasichana tujipende, let's love ourselves. Hizi si zile zilikuwa za kitambo, akina baba wetu walikuwa anachapwa na mtu anavumilia. Don't kuvumilia. Enda kwa mwanaume mwenye anakupenda, anakurespect. Okay? Someone who will be there for you. Mwenye mkikosana mnakaa chini, mnaongea kama watu wazima. But si mtu wa kukuchapa. By the way, mi nimekaa kwa hao watu wenye wanakuanga na, sorry, na violence. Let me tell you guys. Siku ya kwanza huyo mwanaume huwa anakuchapa na ataishi hivyo kukuchapa milele. Hakuna siku atawahi kosa. Yaani atakuanga tu anakuchapa, anakuchapa, anakuchapa. Na hawanaga akili mpaka mbele za watu. Hawanaga akili. Hao watu wenye wanakuanga hivyo, yani sijui kama ni damu zao ama ni nini, but wanaume wengine it's their ego. Yani mwanaume wewe unaweza niambia nini wewe? Wewe ni nini? Takataka. Unaona mwanaume anakuchapa, anakuchapa kofi. Ha? Ni kama yeye ndio alikuzaa. But pia wanaume siku hizi wanachapwa, but ladies, tafadhali acheni tujipende. Let's love ourselves. Otherwise tutakuwa kwa shida kubwa sana. Okay? Pia watoto wetu watakuwa kwa shida, si ati ni sisi tu. Because the moment mtoto wako anaona ukichapwa hivyo, ukifanyiwa mambo mabaya hivyo, huyu mtoto atagrow na trauma. Eh? Atagrow na trauma baya sana. So acheni tujipende, let's respect ourselves, ndio watu wengine nao watu respect. Okay? Poa.